Ndio Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Ijumaa inayofuata tuko ndani ya mwezi wa Shawwal. Wallahi natoa wasia, tufanyeni bidii katika hizi siku 6 au 5 zilizobakia. Leo ni Ramadhani ya 24. Naomba tufanye bidii, tusimame misikitini kwa ajili ya ibada. Hujachelewa, unaweza pia kukaa i'tikaf ndani ya msikiti ukaitafuta Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ambayo ni bora kuliko ibada ya miezi 1000 sawa sawa na miaka 83. Yule mke wako uko naye siku zote, siku zilizosalia basi fanya mawasiliano na Allah, mke wako utamkuta tu. Kuna baadhi ya watu yani kila siku wamezoea lazima wale nyama. Umenielewa nikisema hivyo? Kama hujaelewa jua haikuhusu. Tumeelewana vizuri? Kila siku wamezoea lazima aingie kwenye nini? Kwenye grao kama mnavyosema vijana. Tumeelewana vizuri? Jizuie usiingie grao basi siku zilizobakia pambana na Allah, lia na Allah ili ufanye nini? Usamehewe dhambi zako. Nasikitika sana wakati umekwenda. Kuna mwanachuoni mmoja, imamu mkubwa, alikuwa anakwenda zake msikitini kuswali. Wakati anakwenda kuswali kwenye nyumba, akasikia mtoto anapigwa sana vibaya na mama yake. Mtoto analia, analia, analia yule mtoto. Yule imamu akaingiwa na imani kama mzazi, huyu mtoto anapigwa kichapo cha aina gani? Akataka kwenda kugonga mlango, na huku watu wanamsubiri kwa ajili ya swala. Anajiuliza, nikaswalishe au nigonge mlango nijue huyu mtoto anafanywa nini humu ndani? Wakati akiwa kwenye maswali anajiuliza, yule mtoto bwana akafungua mlango mbio, anakimbia, analia yule mtoto. Basi yule imamu akaona alhamdulillah, maadamu yule mtoto amesalimika, ametoka, haina shida, wacha nikaswalishe, kisha nikitoka kule nitakuja hapa nyumbani angalau niulize huyu mtoto kakosea nini mpaka anapewa kipondo cha aina hii. Sasa yule mzee wakati anarudi anamkuta yule yule mtoto yuko mlangoni pale, anagonga mlango, anataka kuingia ndani. Allahu akbar! Mtoto yule anagonga ule mlango, mama nifungulie, nahisi njaa, nina njaa mama, nifungulie mlango. Basi yule mtoto aligonga, aligonga, aligonga. Yule bwana anaangalia nini kitatokea baada ya pale. Mama hakufungua mlango. Mtoto yule maskini akakaa chini kwenye kizingiti cha mlango, akawa anamsubiria mama amfungulie mpaka akachukuliwa na usingizi maskini. Baada ya muda mfupi mama akafungua mlango. Akifanya hivi anamuona mwanawe amelala. Yule mama alikuwa akimpa kipondo mwanawe, akambeba, akaanza kumbusu, machozi yanamwagika, analia akisema, mwanangu nisamee, mwanangu nisamee. Akaingia ndani na yule mtoto wake. Huyu mwanachuoni na yeye alishindwa kujizuia, machozi ikawa yanamwagika. Sio kwamba analia kwa sababu ya yule mama anamwagikwa na machozi kwa huruma ya mama kwa mtoto, hapana. Pale anajifunza kitu, anasema ya kwamba kama yule mtoto amekosana na mama yake, kagonga mlango, hakuchoka mpaka amefunguliwa akapata msamaha wa mama yake. Je, mimi nimegonga mlango mara ngapi wa Allah ili Allah anisamehe dhambi zangu? Na wewe jiulize, umegonga mlango mara ngapi Allah akufungulie ili akusamehe dhambi zako? Na kugonga mlango kwa Allah ni hizi dua ambazo kwamba tunalia na kumuomba Allah. Hatujachelewa, siku zilizosalia tupambane kwa ajili ya kupata msamaha wa Allah jalla fi ula. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.